Unajua chama cha Jubilee kilikuwa kimewekwa kizuizini, kikawekwa kotini, kimekuwa kotini. Hata mimi mwenyewe nilikuwa shahidi huko na nikaswear affidavit kwamba chama cha Jubilee hakina makosa, hakina makosa hata kidogo. Majaji wa Kenya ambao ni mashupavu, ambao wanapenda Kenya yao, wakasikiza hii kesi mpaka wakasema Jubilee iko free, haina makosa. Mimi nimeona kumekuwa na siasa nyingi sana, sijui ingine kama natoka headquarters huko, sijui inatoka wapi. Watu wanataka haribu chama cha Jubilee hapa Nakuru. Na tuliposikia hiyo maneno, mimi mwenyewe niliamuka nikaenda nikamwambia Bwana Kioni, wachia sisi Nakuru tuangalie Nakuru. Mimi mwenyewe si mchezo, mimi mwenyewe niliamuka nikaenda nikamuona chairman, national chairman wa Jubilee Bwana Saitoti ambaye yuko head office Nairobi. Nikakaa chini hawa, nikamwambia mambo ya siasa ya Nakuru mimi naijua, wachia sisi Nakuru tutafute viongozi wetu. Na mimi nataka kusema mambo ya Karimi kukalia kiti kama chairman wa Nakuru Jubilee ni mambo ambao imekaliwa chini na viongozi wa Nakuru. Si ati ni mtu akawa appointed ovyo ovyo, ni mtu ameangaliwa. Umekaa siasani miaka mingi Karimi, umekuwa na chama ndani ya Kenya, umekuwa mwanasiasa, uwezo wako uko wapi? Lugha ya mdomo yako iko vipi? Ushujaa wako uko wapi? Tukauona ako nao, ndio tukamteua watu wa Nakuru, na waomba mshikilie Karimi kama mwenyekiti wenu, sawa sawa. Naye Bwana Muiruri shikilia kama naibu wake. Karimi simama na Muiruri asimame, hata wewe simama Karimi. Simameni. Si mnaona hawa watu wana nguvu? Si mnaona wana nguvu? Si watu wakipenda kazi watafanya? Karimi, usukani uko nawe mbele ya hawa wananchi. Wamesema ni wewe, naibu ni huyo, kaeni chini. Nataka kumwambia secretary wetu Bwana Mburu. Bwana Mburu, bado tunakutambua, Karimi anakutambua, Muiruri anakutambua kama secretary wetu wa Nakuru County. Yule mtu ambaye anakupotosha kupotosha, sijui kama unataka kiti ya chairman, na ukiwa unataka kiti ya chairman, resign from being a secretary, uje upiganie kiti ya chairman ukiwa na Karimi. Namwambia Mburu mbele yenu nyote, aresign, awache kuunganisha watu, awache vita vya utoto wa siasa, aingie uwanjani aseme nimejitokeza nionane na Karimi. Tutakubali kwa sababu mwenye kuamua ni nani? Ni raia, hapana Njenga Mungai. Lakini kama we hapana jitokeza, ukikaa siku ingine mingi kidogo tukuone hufanyi kazi ya Nakuru, Mburu, hata wewe uko barabarani kwenda kabisa. Tuna vijana wengi hapa, wamama wengi hapa, wazee wengi hapa, mnaweza kusema ninyi wenyewe hapana Njenga Mungai, mnataka huyu. Na mkimleta mimi nitasema hata mimi nitamfuata kama mkaji wa Nakuru. Kweli hapana kweli? Nawaomba Bwana Njui, huyu ni shujaa, huyu ni kijana ambaye nilimlea mimi. Njui kuingia council ya Nakuru, nilienda kwao kufanyia campaign na niliwafanya wengi sana. Ni wakati mimi nilikuwa na nguvu nyingi ya siasa katika wilaya ya Nakuru na katika Kenya, ndio akachaguliwa. I like him because he is too very consistent. Anasimamia haki, hasimamii siasa, anasimamia haki ya wananchi. Na ndio kwa nini amesema hata ingawa atasaidia kufungua ofisi hapa. Bwana Njui, tunakutambua na tunakutambua na tutaendelea kukutambua. Wale ambao ndio viongozi wa Jubilee katika sub county zote za Nakuru, sub county zote za Nakuru. Tuna ofisi hapa Nakuru karibu na Milele. Njooni huko mtakuta Karimi, mtakuta Muiruri, Mtakaa chini pamoja na mtasaidiana, mtaendesha Nakuru namna gani. Hata Mburu akuje huko. Bwana wapi Bwana Mwanjo? Ile shujaa mzee mzuri sana huyo. Mwanjo ameenda wapi? Anyway, huyo mnamuona anazungumza hapa kama master of ceremony. Alikuwa anafanya na serikali kazi Molo Town katika social services. Mimi nikamfundisha siasa. Hakuna siasa alijua. Wakasimamia kura zetu zangu huko Molo. Nikamwangalia nikaona huyu ni mwanaume. Huyu ni mwanaume na anaweza. Alipotaka kiti chake cha Subukia, tulienda mpaka huko tukamsaidia akachaguliwa. Yeye ni mwanaume and is consistent. Na si consistent kwa sababu ya ukubwa, kwa sababu anataka haki ya wananchi. So pia wapi Mwanjo, mkae naye Karimi ni mtu mzuri sana, ninamuona vile mnaendeshana, mkae pamoja, tuite officials wengine wa chama, tukae pamoja ndio nisaidie nyinyi. Nitapeleka nyinyi Molo, nitapeleka nyinyi Mau Narok, nitapeleka nyinyi Kuresoi, nitapeleka nyinyi Subukia, nitapeleka nyinyi Naivasha. Sehemu gani ya Kenya hii mimi sijui? Sehemu gani ya Nakuru mimi sijui? Sasa chama mmerudishiwa ndugu zetu, ni wajibu wenu mjiulize kama mnakipenda chama chenu, kama chama chenu kilifanya kazi wakati wa serikali yake, mukishikilie. Uhuru Kenyatta amemtoa ndugu yetu Matiang'i ambaye ni shujaa tunamjua. Wakati Matiang'i alikuwa prime cabinet minister katika serikali ya Jubilee, mliona vile walifanya kazi. Walifanya kazi kila pahali. Na Uhuru alipokuja hakusema atafute Mkikuyu wake amweke pale aone kama anaweza Kenya. Aliangalia wale wote na alikuwa na makabila yote kutoka sehemu zote za Kenya, akamuona huyu Matiang'i anaweza. Akamuita akamuuliza, nikikubariki uchukue usukani wa chama cha Jubilee, uwe candidate wa chama cha Jubilee, unaweza? Utakubali? Matiang'i mwenyewe akainama akasema, yes sir, yes sir, I shall do it. Na ndio kwa nini mnaona Matiang'i ameingizwa ndani, kwa sababu ameitwa, amekubali, ameitika na amesema anaweza. Kweli hapana kweli? Kwa hivyo sisi wana Jubilee hatuna ukabila. Tumemchukua Matiang'i, tutafanya kazi na yeye, tutazunguka na yeye, tukianza hapa kwetu Nakuru, Kenya kwa jumla. Naomba ninyi watu wa Nakuru kwa hapa, mnajua mimi nimekuwa miaka hiyo yote nikiwa mwanasiasa wa Nakuru, mnafikiri mimi hapana jua mambo mengi? Nikiwa miaka hiyo yote ndani ya bunge, miaka 20 ndani ya bunge ndani, mnafikiri mimi sijui mambo? Mnafikiri mimi hata sijui ndani ya serikali? Mimi najua mambo. Lakini yale tunajua mabaya, hatuna vita na wale, tunasema tubuni dhambi yenu. Vile tunataka ni tupiganie chama cha Jubilee, wananchi muingie kwa wingi, muingie kwa wingi. Matiang'i akiwa mbele yetu, hata akienda katika muungano wa vyama vya siasa, akiulizwa Matiang'i una nani? Ukiangalia Matiang'i nyuma ana watu, ukiangalia Matiang'i mbele ana watu, ukiangalia Matiang'i kulia ana watu, ukiangalia Matiang'i kushoto ana watu. Na hawa ni watu gani? Hawa ni watu gani? Ana Wakenya wote. Kwa hivyo mimi nataka kuchukua nafasi hii kusema ni asante kwa Uhuru, na pia nianze mambo ya Jubilee katika uongozi wa vyama. Nimshukuru aliyestaafu Rais Uhuru Kenyatta, kwa sababu kama mnavyojua nyote, and I want to challenge every Kenyan, wakati Uhuru alikuwa kwa kiti, si ati yeye alikuwa malaika, alifanya mazuri yote. Binadamu ni binadamu, labda aliingia ndani ya majaribio akaharibu pahali kiasi, labda kuna kwingine hakufanya sawa.
Lakini mkiangalia kazi ambayo Uhuru alifanya, hakuna kabila hata moja ambalo limemtukana Uhuru Kenyatta, kwa sababu aliingia mikoa yote, akaingia wilaya zote, akaingia kila pahali kuwasaidia Wakenya. Akaamusha gari la moshi ambalo lilikuwa limekwisha kuelekea Kisumu. Na hii siku 10 najua watu wa Kisumu, watu wa huko Kipkelion, pahali tulikuwa naita zamani Lumbwa, watu wa Fotana, Waluhya wa Kakamega, mtaenda na gari la moshi kwenda nyumbani. Mnaondokea mambo ya hatari ya mabasi. Hiyo kazi yote ilifanywa na Uhuru. Wale Wajaluo ambao mko na mimi napenda huyu mama. We mama mzuri, asante, nimekupenda. Kama ukikumbuka, nawaambia hawa watu hapa, na yule aliyekuwa hapa alisema sijui ni nani ndani ya chama naunganisha, amesema saa hii hapa. Bahari ya Kisumu ilikuwa makwekwe tupu, hyacinth ilikuwa imeshinda Moi, Kibaki hakuiweza. Lakini Uhuru alipoingia akawaambia Wajaluo wenzetu, ndugu zetu, lazima samaki watakaa Lake Victoria, hawataenda Tanzania au Uganda. Akaanza kufyeka hyacinth katika bahari ya Lake Victoria. Nendeni sasa Lake Victoria. Maji ya Lake Victoria haina makwekwe, haina hyacinth, ni maji kama ile imewekwa kwa karai. Basi unaweza kuangalia na uone bottom ya karai. Kweli hapana? Kweli Wajaluo? Nani alifanya huyo? Ni huyo kiongozi ambaye alikuwa amejitolea kwa Kenya. Sasa amesema pia leo chama cha Jubilee rudini uwanjani, nitasaidiana na ninyi, mfanye kazi, muunganishe wananchi na msiwe wa kabila, muwashike watu wote pamoja. Na ndio kwa nini mnatuona tumesema chama cha Jubilee kimerudi sasa barabarani, uwanjani, tuendeshane na hawa watu wengine, alafu tuone wataenda wapi.